Dalili za mashambulizi ya kichawi. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia dalili zinazoonyesha kuwa unashambuliwa au una mashambulizi ya kichawi. Unajua katika ulimwengu huu umegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kuna ulimwengu wa kiroho na sehemu ya pili kuna ulimwengu wa kimwili, ambao ulimwengu wa kimwili ndio ulimwengu huu ambao tunaishi. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia dalili za mashambulizi ya kichawi. Wachawi huanzia kushambulia kuanzia rohoni, na wanapokushambulia rohoni matokeo huwa yanauvaa mwili. Na ndio maana mtu baada ya kushambuliwa kwenye ulimwengu wa kiroho, baada ya muda ulimwengu wa kimwili utapokea madhara yaliyofanyika katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo unatakiwa ujue, mtu ambaye unanifuatilia sasa hivi, kuna ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho. Sasa ulimwengu wa kiroho, wachawi hupenda kutumia ulimwengu wa kiroho kuleta mashambulizi kwenye ulimwengu wa kimwili. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia dalili za mashambulizi ya kichawi. Ukiona dalili hizi, unatakiwa ujue kuwa unashambuliwa kichawi, unashambuliwa na wachawi. Unajua kuna baadhi ya watu unakuta anaweza kalala usiku. Baada ya kulala, anapokuja kuamka, unakuta labda wakati anakwenda kulala hakufanya kabisa kazi yoyote, hakujishughulisha na kitu chochote. Lakini baada ya kulala, anapokuja kuamka, anakuwa anajiona mwili wake umechoka sana, umechoka sana, yani hawezi hata kujinyosha, anajiona amechoka sana. Lakini mtu huyo alilala akiwa hajafanya kazi yote, alilala akiwa yani hajafanya kazi yote, hajajishughulisha na kitu chochote, lakini anakuja kuamka akiwa amechoka sana. Amechoka sana mpaka anaanza kujiuliza tatizo ni nini? Tatizo ni nini? Je, kuna kitu gani jana nilifanya? Lakini akiangalia haoni kitu ambacho alikifanya kwa siku hiyo, haoni kitu chochote ambacho alikifanya kwa siku hiyo. Kwa hiyo tutaangalia kwa siku ya leo dalili za mashambulizi ya kichawi. Je, ni dalili zipi ambazo zitakuonyesha kuwa unashambuliwa kwenye ulimwengu wa kiroho na wachawi? Ni dalili zipi ambazo zitakuonyesha kuwa uko kwenye hatari, kwenye mashambulizi ya wachawi? Watu wengi wanatamani sana kujua. Yamkini na wewe ambao unanifuatilia kwa muda huu ni miongoni mwa watu ambao unatamani kujua dalili za mashambulizi ya kichawi. Uchawi upo, ndio maana unaweza ukashangaa kama nilivyotoa mfano, mtu anaweza kalala tu hakufanya kazi yote, lakini usiku anaamka akiwa amechoka sana. Asubuhi akiamka anajiona amechoka sana, hawezi hata kujinyosha, hawezi kabisa, anajiona amechoka, kiuno kimechoka, anaona mwili mzima umechoka, hauna nguvu kabisa. Sasa kuna mashambulizi huwa ambayo huwa yanaanzia rohoni, na mashambulizi haya yakifanyika kwenye ulimwengu wa kiroho huwa matokeo yake yanaonekana kwenye ulimwengu wa kimwili. Unajua wachawi wanaweza wakamchukua mtu wakati amelala wakaenda kumfanyisha kazi, na baada ya kumfanyisha kazi wakamrudisha. Kuna ushuhuda moja, kuna baba moja, huyo baba alikuwa na binti wa kazi, alikuwa na binti wa kazi hiyo nyumba, familia nzuri kabisa, iko vizuri. Lakini yule baba alikuwa yuko vizuri, familia iko vizuri. Sasa huyo walimwamini sana yule binti wa kazi. Kumbe yule binti wa kazi alikuwa ni mchawi pasipo kutambua. Sasa kila akiamka asubuhi wanashangaa yule binti amefanya kazi nyingi, amefanya kazi nyingi, amefanya kazi nyingi ndani ya muda mchache. Sasa wanashangaa, wakawa na msifu kweli, yule binti anafanya kazi, yuko vizuri kabisa, wakawa na msifu sana. Sasa siku moja katika kufanya maombi, yule binti alikamatwa. Yule binti alikamatwa akiwa na nani, alikamatwa kupitia maombi, akakamatwa yule binti. Akawa anasema mimi waga kwanza tangu nifike hapa sije kufanya kazi, wanaofanya kazi ni hawa waajiri wake. Yaani ameajiriwa, sasa anatumia uchawi, sayansi yake ya uchawi kuwafanyisha kazi waajiri wake. Kwa hiyo anasema asubuhi kabla hajaamka, anaamka saa 10 au saa 8, anamwamsha baba mwenye nyumba. Yule baba mwenye nyumba anaanza kufanyishwa kazi, anafulishwa nguo, anafanyishwa kazi, anafulishwa nguo, kama anadekishwa kila kitu. Huyo binti anatumia uchawi. Kwa hiyo yule baba mwenye nyumba anajikuta anafanya kazi zote, anafanya kazi zote za nyumbani pale. Yule alikuwa haelewi, anashangaa akiamka asubuhi anajiona amechoka sana, amechoka sana. Kwa hiyo anyway, anaamka anashangaa, anapoamka anakuta nguo zimefuliwa, anaanza kumuuliza binti, aisee, hongera sana, umeamka saa ngapi? Umefanyaje hizi kazi? Kile kibinti kinacheka tu, nimefanya ndio hivyo tu, tunafanya, nashukuru. Kumbe pasipo kujua na kwamba huyo baba mwenyewe ndo amefanya kazi. Pasipo kujua kwamba baba mwenyewe ndo amefua hizo nguo, ndo amefanya kazi.
Umeona? Kwa hiyo yule aliendelea kutumikishwa hivyo hivyo mpaka siku anakamatwa kuja kutoa siri. Kulikuwa kuna mchungaji alienda pale alipokuwa anafanya maombi, ndio yule binti akakamatwa kupitia maombi, akakamatwa. Akaanza kusema jamani, mimi hata usafi tangu nifike hapa sijai kufanyia kazi. Anayefanya kazi ni huyu baba mwenye nyumba alioniajiri, lakini huyu mama mwenye nyumba huwa simfanyishi kazi kwa sababu yeye huwa ana nguvu, mke wake huwa ana nguvu ya maombi, lakini huyu mwanaume yeye hanaga nguvu ya maombi, ndio maana tunamfanyisha kazi, ndio maana tunamfanyisha kazi. Kwa hiyo yeye hanaga nguvu ya maombi, lakini mke wake huwa ana nguvu ya maombi, ndio maana hatuwezi kumfanyisha kazi usiku. Kwa hiyo tunamchukua mume wake kwa kuwa yeye huwa hana nguvu ya roho, ndio maana tunamfanyisha kazi. Kwa hiyo umeona, kwa hiyo baba mwenye nyumba alikuwa anafanyishwa kazi na mjakazi wake, anafulishwa nguo, anadekishwa ndani, anaosha vyombo, anafanya kila kitu pasipo kutambua. Yeye asubuhi akiamka anajiona amechoka sana, anajiona amechoka sana, anaendelea na kazi. Kumbe binti wa kazi ndo alikuwa anamfanyisha mwajiri wake kazi. Kwa hiyo umeona kitu hicho. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho kuna dalili za mashambulizi ya kichawi. Unakuta mwingine anaweza kalala akaamka amechoka sana. Kwa hiyo mashambulizi haya yamegawanyika katika makundi mawili. Haya mashambulizi ya kichawi huwa yamegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni walengwa, au tunasema kundi maalum au watu maalum kwa sababu maalum. Kwa hiyo mashambulizi haya ya kichawi huwa yamegawanyika katika makundi mawili. Kuna kundi la kwanza tunasema walengwa au kundi maalum au watu maalum wanashambuliwa kwa sababu maalum. Kuna kundi ile ambao unakuta wanafanya mashambulizi kwa kundi maalum, kwa walengwa, watu ambao wako targeted, wako kwenye target. Ni kundi la kwanza tunasema mashambulizi yanayoelekezwa kwa watu, mashambulizi ambayo yanaelekezwa kwa watu maalum, na kwa sababu maalum. Yamkini unaweza kuwa labda wewe ni unaomba au una kitu fulani ndani mwako, kwa hiyo mashambulizi yanakuja kwako kwa sababu maalum, kwa mission maalum. Yamkini wewe unaweza kuwa uko na nyota, unajua kila mmoja hapa duniani, kila mtu unayemuona hapa ana nyota yake ambayo ametoka nayo mbinguni. Kwa hiyo kila mmoja, kwa hiyo mashambulizi yanaweza kaja kwako kwa sababu maalum, au kwa sababu ya ile nyota uliyobeba, kwa sababu ya kile kibali ulicho nacho, kwa sababu ya ile nafasi. Yamkini hata kwenye kazi, au labda wewe ni mfanyabiashara, au wewe ni kiongozi fulani kwenye eneo fulani, kwenye taasisi fulani. Kwa hiyo mashambulizi yanaweza yakaja kwako yakiwa yamekulenga wewe kwa sababu ya nafasi ulionayo. Unajua kuna baadhi ya watu baada ya kuchaguliwa kushika nafasi fulani, akashangaa maisha kama ni kazini, mashambulizi yakaongezeka, anashangaa anaumwa sana, magonjwa yaishi. Maana yake haya ni mashambulizi ambayo yamekuja kwako kwa lengo maalum, yamekuja kwako kwa sababu maalum. Kwa hiyo hii ni kundi la kwanza wa lengo, tunasema kundi maalum au watu maalum, na mashambulizi yanakuja kwa sababu maalum. Wanakuletea wachawi, wanaweza kuletea mashambulizi kwa sababu maalum. Unajua huyu mtu amepandishwa cheo, ngoja tumletee mashambulizi haya maalum kwa sababu ya kwa ajili ya kumngoa kwenye cheo alichonacho, kwa ajili ya kumngoa kwenye nafasi alionayo. Kwa hiyo mashambulizi yale yanapokuja kwako yanakuja kwa sababu maalum, kwa lengo maalum ya kukutoa kwenye hiyo nafasi ulionayo. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza ya mashambulizi. Lakini mashambulizi mengine, kundi lingine la mashambulizi, mashambulizi yanayoelekezwa kwa watu wengi kama mtego ili asiye na ulinzi anaswe. Hii ni kundi la pili la mashambulizi. Ni mashambulizi yanayoelekezwa kwa watu wengi kama mtego ili asiye na ulinzi anaswe. Mashambulizi yanaweza kaelekezwa kwa watu wengi ili kwa asiyekuwa na ulinzi ule mtego uweze kumnasa. Wachawi hutumia njia mbalimbali katika kupigana na wanadamu wenzao. Kwa hiyo wachawi wanaweza kutumia njia mbalimbali katika kupigana na wanadamu wenzao. Yamkini sasa ajali inaweza ikasukwa kwa watu wote, lakini kama una ulinzi wa kimungu inaweza ikakupata. Wanaweza kuletea wakatuma ugonjwa kwa watu wengi. Kama una ulinzi wa kimungu ule ugonjwa utakupata. Kwa hiyo wanatuma ule ugonjwa, wanatuma kama ni ajali, wanatuma roho fulani. Kwa hiyo kama una ulinzi wa kimungu ile roho inakupata. Kwa hiyo hii ni kundi la pili, nasema ni kundi la pili la mashambulizi, mashambulizi yanayoelekezwa kwa watu wengi kama mtego ili asiye na ulinzi anaswe. Lakini wachawi hutumia njia mbalimbali katika kupigana na wanadamu wenzao. Baadhi ya njia hizo huonekana katika ndoto. Kwa hiyo wachawi wana uwezo wa kutumia njia mbalimbali katika kupigana na wanadamu wenzao, na baadhi ya njia hizo huonekana katika ndoto. Wakati umelala ndio wakati hatari zaidi kwa mujibu wa mashambulizi ya kiroho. Unajua wakati umelala ni wakati hatari zaidi kwa mujibu wa mashambulizi ya kiroho. Wakati umelala ni wakati mmoja hatari zaidi kwa mujibu wa mashambulizi ya kiroho. Mfano, ukiota umeng'atwa na nyoka au mdudu, hii inaashiria Maadui wamekuzidi. Mfano, ukiota umeng'atwa na nyoka, ukiota umeng'atwa, umelala lakini ukajiona ndotoni umeng'atwa na nyoka, hii ni huashiria pia mashambulizi yamekuzidi. Unakuta umelala umeng'atwa na nyoka, au unaota unakimbizwa, au unaota watu wanakupiga, au unaota watu wanakushambulia, watu wanakukatakata kwa mapanga. Hii ni inaonyesha pia maadui wamekuzidi. Mwingine anaweza akalala akaota akalala akaota anakula nyama na vitu kama hivyo. Hii ni dalili pia zinazoonyesha mashambulizi ya kichawi. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia endelea kutufuatilia. Lakini pia kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Endelea kutufuatilia, kuna mambo moto moto ambayo tunayarusha kila siku katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Lakini pia usisahau kushare linki ya video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Tukutane kipindi.